Nimekupata vema kabisa na timu yako nzima hapo ya Alasiri Lounge kutoka Cairo, Misri. AFCON 2019 inazidi kuendelea, lakini leo kwa upande wa hapa Cairo hakuna mechi, badala yake mechi za kundi F zenyewe zinachezwa kule mjini Ismailia, takriban kilomita 100 hivi kutoka Cairo mpaka Ismailia. Na leo kuna mechi mbili kati ya Cameroon dhidi ya Guinea Bissau, lakini pia Ghana dhidi ya Benin. Kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania, ambapo kwa sasa tupo kambini kwao hapa hotelini kwao, vijana kwa muda huu wamepumzika na wengine wakiogelea kwenye swimming pool kwa ajili ya kuweka mwili sawa. Lakini mapema leo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike amezungumza na vyombo vya habari. Kwanza akizungumzia mchezo wa kwanza dhidi ya Senegal, amekiri kwamba tumefungwa na timu bora, tumefungwa na timu yenye wachezaji wazuri wenye uzoefu. Kwa hiyo si muda wa kulaumiana, bali ni muda sasa kama taifa kukaa na kuangalia tunafanyaje kuhakikisha kwamba taifa linasonga mbele kimichezo. Lakini pia akazungumzia mchezo ujao dhidi ya Kenya na amesema kwamba Kenya tunalingana nao, ingawa wana Victor Wanyama, lakini waliobaki wote hawatofautiani viwango na wachezaji wa Tanzania. Kwa hiyo ana imani kabisa anaweza akafanya jambo kubwa kwenye mechi hiyo. Lakini pia mechi ya Algeria amesema kila kitu kinaweza kutokea. Hao ndio ambao ameyatanabaisha kocha Emmanuel Amunike kwenye mkutano wake na waandishi habari. Lakini kwa muda huu tunaungana na mjumbe wa kamati ya hamasa ya Taifa Stars Haji Sunday Manara, naye atueleze kwa uchache tu mipango ikoje kuelekea mechi mbili hizi ambazo zimesalia, lakini atuambie tu yeye binafsi yake alipokeaje matokeo dhidi ya Senegal. Haji Manara moja kwa moja anazungumza na Watanzania kupitia Alasiri Lounge. Kwa ufupi, kipigo ambacho tumekipata kutoka kwa Senegal unakizungumziaje? Wengi wamelaumu, lakini wengi wanasema tumestahili kwa sababu ni Senegal.
Ya, tulistahili kufungwa na Senegal, tulistahili kwa sababu Senegal hatuwezi kulingana nao sisi. Na bad luck niliyasema, ingawa wengine wakiniona kama nilikuwa nafanya mzaha hivi, lakini nilizungumza vile nikiamini katika ubora, katika ukweli, nikaamini, nikaona bora niseme tu, na ilikuwa ni kuwajenga kisaikolojia wa Tanzania kwamba tukifungwa na Senegal tusianze kumtafuta mchawi. Senegal wako mbali sana. Last year, nazungumzia mwaka mmoja uliopita, walikuwepo Russia kwenye World Cup. Sisi timu yetu ya taifa mwaka mmoja uliokwisha hatukuwa hata kwenye Challenge Cup. Hasa ni vitu tofauti. Wenzetu walikuwa World Cup, wana wachezaji wanacheza Napoli, Inter Milan, Barcelona, Everton. Sisi star wetu mkubwa anacheza Genk, Belgium, Captain Samatta. Tuko nao tofauti sana. Tumefungwa na nchi iliyo bora katika mpira, wana uzoefu mkubwa, lakini wenzetu wameinvest kwa muda mrefu. Sisi hatukuinvest kwenye football kiasi cha kulinganishwa sisi na Senegal. Kwa hiyo tulifungwa na timu iliyostahili kutufunga. Tukicheza nao mechi 100, kama hakuna fluke au Mungu kuweka mipango yake, maamuzi yake. Wakati mwingine Mungu afanya maamuzi yake tu, basi Senegal mechi 100 zote wanatufunga, 100 zote wanatufunga.
Sawa, kuteleza si kuanguka. Tumebaki na Kenya, tumebaki na Algeria. Kenya ni kama tunalingana nao hivi. Tunaingiaje kuelekea kwenye mechi hizo?
Kwanza ni waombe wa Tanzania, hii mechi tunaiweza kabisa. Kenya kama alivyosema Mwalimu Amunike, Kenya tuko nao paa tu kwenye mpira. Tumewafunga mara nyingi tu, mara nyingi, na records zinaonyesha tumewafunga zaidi tunapocheza nje ya Tanzania na Kenya. Tunaweza tukawafunga kabisa, hakuna shida yote, tutawafunga. Mimi naamini, nimezungumza na mchezaji mmoja mmoja wa kikosi cha timu ya taifa, nimesikia interview ya coach Amunike, nimezungumza na kocha msaidizi Morocco, nimezungumza na madaktari. Unaiona determination na ari ya team, unaiona ile fighting spirit iliyopo katika mioyo na sura za wachezaji wetu. Naamini kabisa Wakenya, insha Allah, Mungu akitukubalia, tutawafunga kama tu wachezaji wetu watafunguka. Shida yangu mimi ipo aina ya mfumo ambao tunautumia wakati mwingine. Unaenda kucheza nchi kama Kenya ambao tuko sawa, alafu tena tuanze kupaki basi. Tukipaki basi tumekwisha.
Na hiyo mechi ni do or die game. Do or die game huhitaji kupaki basi. We have nothing to lose sisi. Hatujaja kushinda ili kombe hapa. Hamna Mtanzania anaweza kuamini sisi tumekuja hapa kushinda ubingwa wa AFCON. Sisi tupo hapa kujifunza after 39 years. Kwa hiyo kwetu sisi wa Tanzania tuchukulie kwamba hata tukipoteza mechi zote, we have nothing to lose kama nchi. Sisi ushindi wetu ulikuwa ni kufuzu kwenye AFCON, ndio ushindi wa kwanza na ndio kilichokuwa muhimu. Kwa hiyo tukicheza mechi na Kenya tukashinda, itakuwa majaliwa Mwenyezi Mungu na itakuwa kwetu ni extra extra victory kama taifa, na tunaweza kupata extra victory kama taifa tukiwafunga wa Kenya, na tunaweza kufika second round kwa sababu ukiwafunga wa Kenya utakuwa na points tatu. Points tatu na kuna best losers wa nne katika makundi sita. Kwa hiyo unaweza tukafluka hapo tukaingia kwenye 16. Best 16. Kwa hiyo naweza, we can.
Naam, huyo ni Haji Manara anasema kabisa tunaweza kuwafunga Kenya na safari yetu mpya ya mafanikio kwenye AFCON ikaanzia hapo.